Kuitazama JHOPE Media ikikutangazia kutoka moja kwa moja mjini Kahama. Asubuhi ya leo ni tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Nina furaha kukaribisha katika kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi, na somo letu la leo linasema Mungu ni upendo. Uko nami Prince E na nikukaribishe kwenye ombi, na sasa tuombe. Mungu Baba mbinguni, asante sana kwa ajili ya wana wako asubuhi ya leo. Tunakuja mbele zako na moyo uliojaa shukrani. Asante kwa upendo mwingi ambao unatuonyesha kila siku, upendo ambao hauna mwisho kati yetu. Utoaji wako unaonekana katika mahitaji ya chakula chenye kutupa afya ambacho unatupatia sisi kwa ajili ya kututunza kimwili na kutukumbusha kwa ajili ya huduma yako hapa duniani. Tunaikaribisha siku mpya na wasaa huu tunapoenda kufungua maneno yako, tutie nguvu na Roho Mtakatifu tunamkaribisha akawe kiongozi na mwalimu kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Hayana nguvu kwako tena. Amesikia, amesikia na atatenda, atakulinda na uovu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa maandiko anasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mungu ni upendo, asili yake, sheria yake ni upendo. Imekuwa hivyo daima, itakuwa hivyo daima. Kila udhihirisho wa nguvu ya uumbaji ni onyesho la upendo wa milele. Ni kwa njia ya uwezo wake kwamba majira ya joto na majira ya baridi, wakati wa kuotesha na wakati wa mavuno, usiku na mchana kufuatana katika mfuatano wao wa kawaida. Ni kwa neno lake kwamba mimea huchanua, majani hutokea na maua hutoa maua. Kila kitu chema tulicho nacho, kila mwale wa jua na manyunyu ya mvua, kila funde ya chakula, kila wasaa maishani ni zawadi ya upendo atupao Mungu. Historia ya pambano kuu kati ya wema na uovu tangu wakati alipoanza mbinguni hadi kuondolewa kwa uasi na uangamizaji wa dhambi kabisa, pia ni onyesho la upendo wa Mungu usiobadilika. Zawadi ya Yesu inafunua moyo wa Baba. Mungu aliupatia ulimwengu wetu zawadi ya pekee sana ya mwanawe wa pekee. Katika nuru ya tendo hili, kama wakazi wa ulimwengu huu wasije wakasema kwamba laiti Mungu angefanya zaidi ya kile alichofanya ili kuonyesha upendo wake kwa wana wa wanadamu. Alitoa kafara ambayo inashinda hesabu zote za kibinadamu. Maelfu wanayo dhana ya uongo kuhusu Mungu na sifa zake. Kwa hakika wanamtumikia Mungu wa uongo kama walivyokuwa watumishi wa bahari. Je, tunamwabudu Mungu wa kweli kama alivyofunuliwa katika neno lake, katika Kristo, katika viumbe vya asili, au tunaabudu sanamu fulani ya kifalsafa iliyowekwa mahali pa Mungu? Mungu ni Mungu wa ukweli, haki na rehema ni sifa za kiti chake cha enzi. Yeye ni Mungu wa upendo, wa huruma na mwingi wa rehema. Hivyo ndivyo alivyowasilishwa katika mwanawe ambaye ni Mwokozi wetu. Yeye ni Mungu mwenye subira na mvumilivu. Ikiwa huyo ndiye nafsi ambaye tunamwabudu na ambaye kwa tabia yake tunatafuta kuwa nayo, basi tunamwabudu Mungu wa kweli. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji, na kufikia hapo tumefika mwisho wa somo letu la leo. Na ulikuwa nami Prince E nikikutangazia kutoka moja kwa moja mjini Kahama. Mungu akubariki na uwe na siku njema.
Hayana nguvu kwako tena. Amesikia, amesikia na atatenda, atakulinda na uovu. Mungu ni zaidi ya fedha, majirani, hata ndugu.
Ndugu marafiki,
Ongeana